Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mimi naitwa John Laizer Ole Moloimiet, ni mzaliwa kijiji cha Ngwiki, wilaya ya Monduli, tarafa ya Kisongo, kata ya Monduli Juu, kijiji cha Ngwiki. Mimi namfahamu Edward Moringe zamani kidogo, miaka ya 70 na kuendelea. Alikuwa ni kiongozi mwema, alikuwa anapenda watu, alikuwa anawatembelea watu moja moja, na alikuwa anapenda sana mifugo. Ile siku anakuja nyumbani, kwa sehemu ambayo naifahamu mimi, ile siku anakuja nyumbani anatoa taarifa kabla ya siku mbili kabla. Sasa wale malaigwanani wale viongozi wanakuja wanakutana naye, wanabadilisha mawazo, wanamwambia changamoto ya vijiji vyao vyote, alafu sasa ndio wanapata maamuzi ya kusema tufanye hivi, tufanye hivi, tuende hivi. Kwenye uongozi wake nakumbuka moja ya jambo alilolifanya ambalo nalikumbuka mimi, alipokuwa waziri mkuu na akaja akaenda, alienda matibabuni huko Ulaya, na baada ya kurudi tukashangaa tu amerudia kwenye uongozi wake, maana hapakuwa na mawasiliano zamani huku kwetu Masaini, huku ilikuwa ni kijijini. Kwa hiyo sikujua kuwa kwa nini ameachia ngazi na kwa nini amerudi tena, ila alikuwa ni mcha Mungu sana. Kwa hiyo hakuwa anapenda vikwazo vikwazo katika uongozi wake. Wakati ule hakuna mbwembwe kama hizi sasa hivi. Unajua siasa inakuwa na uongozi, mtu anapata uongozi au anatafuta uongozi kwa jambo lake la maana, lakini yeye hakuwa anatafuta uongozi kwa jambo lake binafsi. Alikuwa anatafuta uongozi kwa ajili ya shida za watu na kutatua shida za watu. Kwa hiyo alikuwa anapenda ushirikiano sana sana sana. Kwa watoto wana au kwa mtoto wa kiume aliyovaa viatu vyake, viatu vya marehemu Edward Sokoine ni Balozi Joseph Sokoine, na anafaa kabisa, sio nazisemea kwa sababu ni ndugu au ni kaka yangu, la hasha, hapana. Nasemea kwa sababu yuko vizuri kwa uongozi wake, kwa nyadhifa aliyopitia hatujaona shida. Na kwa ndugu yetu Namelok, mdogo wetu Namelok, naye ambaye ni mneki, yaani mambo yake yanafurahisha. Tumuombee Mungu azidi kupaa na yeye kama wenzake, maana ana maono na ana mtazamo wa kuongoza. Kwa hiyo hao ninawaombea Mungu waje wavae viatu vya marehemu Edward Moringe Sokoine.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.